Ni jambo linalosubiriwa kwa hamu kubwa na viongozi pamoja na mashabiki wa Young Africans kuiona klabu yao ikifanikiwa kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika tangu ilivyofanya hivyo mnamo mwaka 1998. Kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya ASAS ya Djibouti hatua ya awali, Mlimani TV tumezungumza na mashabiki Buguruni, Dar es Salaam, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni kwa jina naitwa Abasi Mbelwa, mdau, mwanachama, mkereketwa wa Yanga Afrika. Sawa. Kuhusu Yanga sina wasiwasi kwa mwaka huu. Timu iko vizuri kama jana mlivyoiona, mtu kachukua 5 ndio tumeanza ligi. Sawa. Kuhusu wapinzani au kuhusu nani kusema kwamba tunamuogopa, hicho kitu hamna. Tuko vizuri na tunajiamini na kombe mwaka huu kama kawaida la kwetu. Kule Tanga kushindwa au kutofanikiwa kuchukua ngao ni kanuni tu, lakini walikuwa washachezea. Walikuwa washachezea ile basi tu. Wenzetu upande wa pili ndio hivyo tena, kama mbeleko mbeleko fulani hivi, lakini hawana lolote. Yanga wanaiona wenyewe. Na sasa hivi mwaka huu kila timu itakayocheza na Yanga itaonekana mbovu.
Kwa jina naitwa Suleiman aka Asante kwa beki wa kupanda na kushuka. Yanga sio kwamba wamefanya usajili mbovu. Yanga wamefanya usajili mzuri, ila kwenye nafasi ya ushambuliaji kupata mchezaji kama aliondoka mchezaji wao Fiston Kalala Mayele bado hajapata, na wasitemegee kama kuna mchezaji ambaye atakuja kufiti nafasi ya Mayele. Wameshinda 5-0, lakini sijaona forward ambao kumtemegea. Wameshinda sawa, wameshinda 5. Lakini kwa mfano wameshinda jana Dickson Job. Hauwezi kuingia mechi za kimataifa ukakosa magoli ukaja kumlaumu Job. Job sio kazi yake. Job ni beki na akipata nafasi anafunga. Japokuwa kila mchezaji anaingia na kufunga ni haki yake, lakini huwezi kumtemegea Job.
Ajuai Boniface, Mlimani TV, Elimu Kwanza.